Then what are you waiting here?
We're eating
What are you waiting here, little girl?
ice cream.
Ice cream. Okay. Small pikin.
Yeah.
You are a small pikin.
No.
Big girl. What are you waiting here now?
Yes. For like smoothies and ice cream, I guess.
Huh? Smoothie and
I guess like smoothie or ice cream or pizza, cause
smoothie or pizza. But we are just waiting for something to eat.
yeah. Yeah.
Then we go home.
Oh, sure. Because our home is right there.
But you look wait.
Oh.
Nasikia jeraha. Hapa ndo la imewafikisha. Wababa wazima kwa street.
Enough.
Hello guys, welcome back to Leza Family. If you're new here to this channel, please subscribe, and if you have already subscribed, please like and hit the notification button. Yeah. So today tuko hapa nje. It's not a picnic. Hata tujaenda mbali, we're just here around our neighborhood, around our home. Home ni pale. But we decide to come hapa to have some fresh air. It's very, very hot. Like, hey, I don't want to say like hello because I've never been there. Like, it's very, very, very hot. Yani nyumba haikaliki. So we've decided today, together with my children here and my husband behind the camera, tukuje kukaa hapa nje at least tupate upepo. Sasa hivi it's like saa 9 jioni, lakini it's very, very, very hot. Degrees iko 33 degrees, but it feels like 40 degrees. Yani hii joto is like 40 degrees. Hawezi hata nini, hawezi maintain. So tumesema tu kuje tukae hapa at least tukunywe maji, tupige na upepo, then turudi kwa nyumba jioni kwenda kulala, kwa sababu nyumba haikaliki. Haikaliki. Wale ambao tulikuwa tunasema oh, wazungu wanatembeaga sijui na mapanti. Hey, nimewapea sheria leo. Hey, wanakwambiaga hawezi sema kitu unless umefika hiyo mahali. Sasa wao wazungu wanapenda kutembea akiwa uchi. Hey, my dear. Nakwambia hapa tu ukiweza kuweza kutoa ngozi, utembee tu na ngozi. Utembee bila ngozi.
Utoe ngozi utembee bila ngozi tena. Sasa utakuwa unatembea ni mifupa sasa.
Hapa kaenda kutembea na mifupa, inabidi utembee na mifupa kwa sababu hii joto. Hata yenye umevaa nguo light, yani kama umevaa sijui ni blanket, sijui ni kiduvet umejiekelea.
Hata ungewaambia jana for the scenario tumepitia jana usiku.
Wewe.
Stima kulikuwa kuna fire pale karibu na kwetu. Moto imetoka, so firefighter wakakuja kupambana na moto pale.
Kuna moto.
Stima umeme ikakatwa, yani electricity.
Kakatwa.
Bitima ikakatwa. So kwa nyumba kulikuwa joto moja ya ajabu.
Yenye haijawahi kuwa from saa 4 usiku.
Yaani unalala kama umeweka maji ya baridi kwa towel, unatandika.
Yani, sasa waambie, tulichukua nini towel, tukaziweka kwa maji baridi very very cold. Tukazidip kwa maji, tukakausha, tukatandika kama shuka. Unalalia towel wet, then unajifunika na another wet towel, lakini bado joto is.
Sasa mwili yako inaikausha, mwili yako yo peke.
Yani within 2 seconds towel ishakuwa moto. Yani kama tena umejiekelea maji ya moto kwa kitanda. Yani nakwambia sijawahi experience such an experience. Hey, hapana. It's very, very, very hot.
So
Yani tulikuja kulala 4 am. Na hiyo 4 am ni ile sasa tu mwili ishachoka, lazima tu saa ulale, lakini ile joto ilikuwa hapo. Hey.
Mimi nimelala.
Wewe ulilala? At least wewe umelala. Lakini sisi ilikuwa shida.
Baka me. Lala before anybody.
So ndo hivyo. So we are just here. Kuna kaupepo, tumekaa chini ya mti. Saa hizi inatupatia patia at least oxygen, kwa sababu ma scientists mnajua mchana mti inatoa oxygen, jioni inatoa carbon. So tumekaa tu hapa tugather hiyo oxygen kidogo before we go back home.
aha, basi ndio hivyo wadau, kama vile alivyosema ya kuwa joto saa zingine huku Canada ewan Sio vile ulikuwa unafikiria. Unajua watu walikuwa wanatuambiaga aje eti manyumba nyumba za Ulaya kila nyumba iko na AC, iko na air condition, inaweza kukupatia baridi wakati wa joto, ikakupatia joto wakati wa baridi. Lakini tumepata is total different. I don't know, maybe kwa nyumba zingine, lakini kwa sisi ambao tunaweza kusema maybe ni new migrant, especially pia kwa hii area yetu hapa, sijaona mtu mwenye nyumba kama hiyo ambayo inabadilika, unless kama umenunua nyumba yako we mwenyewe, lakini kwa nyumba zingine tu hizi za rental, hiyo kitu hakuna. Aidha ununue fan kama Tanzania, ama ununue hiyo AC we mwenyewe ujiwekee, ama ukoko kwa nyumba za serikali, sawa, inawezekana, lakini kwa nyumba tu za kawaida hiyo kitu, hiyo huduma hakuna. Kwa hivyo joto lipo. Dar es Salaam hakunaga joto. Nimeshaenda Dar es Salaam, nimeshaenda Mombasa. Kama vile watu wanaweza kuteseka kulala Mombasa bila kuwa na fan. Imagine hiyo mateso unaweza kupitia ukiwa Mombasa, nyumba haina fan na stima imekatika. Basi hiyo ndio mateso ambayo saa zingine unaweza kuipitia huku Canada. Kwa hivyo asikwambie mtu maisha ya huku mengine ni mazuri kama hivi, unaona mazingira yanapendeza, kuna kaa kusafi. Lakini pia tunakula upepo wa maji. Kuna mto mkubwa hapa hivi unatupatia upepo, inaitwaje? Saint Laurent. Lakini pamoja na yote hayo 9 10, joto ni joto mbaya sana. Yaani hapa hawa wazungu walipewa kila kitu excess. Kama ni baridi ni baridi sana, na kama ni joto ni joto sana. After hapa hawa lazima waende, wameshasema hawatabaki hivi, lazima waende kujipoza. Kuna water fountain hapo town center hapo, kuna kwa roundabout. Tutawapeleka hapo after hii video. Wanasema wanataka kwenda kukula upepo pale, sio hata kukula upepo hapa, wanakula upepo pale, wanaenda kukula maji. Kwa hivyo kama wewe ni mtu ambaye unafuatilia video zetu hapa kupitia channel yetu ya Leza Family, basi uko mahali sahihi, mahali ambapo tunakupatia maisha halisi ya migrant, maisha halisi ya wahamiaji kutoka East Africa. Naposema East Africa namaanisha Kenya, Tanzania, Uganda, Congo, Rwanda, Burundi, labda pia na Somalia na nchi zingine zote ambazo unaweza kuelewa Kiswahili vizuri. This is your channel. Kama huja subscribe, sijui unangoja nini? Unatakiwa kuwa umesubscribe kwa sababu hapa utapata kila kitu na utatuuliza maswali yote kupitia comment section, tutakujibu. Pamoja na kuwa Leza TV Canada inafanya video zingine za kukuonyesha sasa jinsi na wewe unaweza kuja, kwa sababu sio tu tukuonyeshe maisha ya kukutamanisha ama labda ya kukuonyesha maisha halisi ya wahamiaji huku Canada, lakini pia ni vizuri tukufundishe tena pia na njia za kuweza na wewe kupata nafasi ya kuja kuishi Canada kama vile sisi tunavyoishi huku. Kwa hivyo ni vizuri sana utazame, utembelee channel yetu ya Leza TV Canada ambayo ndio main channel. Link itakuwa kwa description. Main channel ni Leza TV Canada, lakini pia uweze kusubscribe kule, subscribe pia na hapa, kwa sababu unapata update zote. Upate kuangalia mazingira ya Canada yako vipi kama hivi unavyoona. Mazingira ni mazuri, ni sehemu ambayo inapendeza. Hizi hapa ni stairs, hizi hapa naweza kuzizoom. Kuna watu pale juu yake wanakuja. Niko mbali sana, hawawezi kuona kama na wazoom, maana mimi niko huku. So unaona mahali wako kule. Lakini acha nikuonyeshe, ni stairs hizi hapa, hizi hapa, hizi hapa. Ni ngazi ambazo zinakaa mlima. Haya ni mazingira mazuri ya Canada. So sio tu tukuonyeshage mazingira ya Canada, lakini pia ni vizuri tuwe tunakuonyesha pia jinsi na wewe unaweza kuja kuishi Canada. Kwa hivyo ni vizuri sana kusubscribe kwenye channel yetu ya Leza TV Canada ili uelewe mazingira, lakini kule kwa Leza TV Canada uweze kujua ni jinsi gani na wewe unaweza kufanya application yako ya kuja Canada kama permanent resident kama sisi, maana sisi ni permanent resident. Ndio maana unaniona niko na mke wangu pamoja na watoto. Na wewe unaweza kuja ukipata entry express kama sisi tulioipata, unaweza kuja, na huwezi kupata hivyo vyote kama haujakizi vigezo ambavyo navifundisha kupitia hiyo channel yetu kubwa.
Kwa hivyo ni vizuri sana kutembelea Leza TV Canada. Stay tuned hadi pale tutakapoenda sehemu nyingine. Kaa pamoja na sisi hapa. Na mimi nataka kwenda nikae pale niweze kula na mimi at least mkate, nikunywe pia na maji ya baridi. Naona pia kuna soda za baridi na kauka. Acha niende. Yangu iko wapi? Times 1.
Oh, one. Okay, there.
Yeah, ndio sisi hao umekaa pale Plamedi. Mambo.
Wow.
Uko poa? Hebu kuja hapa nikuulize kitu.
Sawa.
Kuja usimame hapa kwa kamera. Usivae viatu, just come.
Sawa.
Simama, stand pale kwa kamera. Not there, back. This way. Okay, you are fine. Then I want to ask you something kwa Kiswahili. Jina lako nani?
Lamedi.
Plamedi. Unafanya nini hapa?
Tuna have picnic.
Hapana, tuna have picnic. Sema kwa Kiswahili. Tunafanya nini hapa?
Sijui.
Wewe hujui? Ah, okay, umesema vizuri, tuna have picnic. Una have picnic ukifanya nini?
Tunakula
Mnakula nini na nini?
soda na mkate
Aha. Aha.
na tunaenda swimming.
Aha.
Swimo, tunaenda swimo.
Tunaenda swimming.
Aha.
Tunaenda kucheza na maji.
Aha.
Tunakula.
Tunakula, tushakula ndio. Kumbe unajua Kiswahili? Wow, jipigie mikono. Piga makofi. Sasa mimi nataka kuongea na wewe Kiswahili peke yake.
Sawa.
Sawa? Nataka simama. Nataka uambie watu wa Leza TV family, sawa? Wako Kenya na Tanzania na Kongo na Rwanda na Burundi. Waambie watu wetu wa Leza TV tunawapenda sana, msubscribe kwa chaneli yetu. Sema. Waambie. Sema watu wetu wa Leza TV
Watu wetu wa Leza TV
kutoka Afrika Mashariki.
tutoke Afrika,
Hapana tutoke, sema kutoka Afrika Mashariki.
tutoke
Si ulikuwa unaongea Kiswahili vizuri Plamedi. Kuja sema kutoka Afrika Mashariki. Sema kutoka East Africa. Sema sasa kutoka East Africa.
tutoke Miss Africa.
Miss Africa, okay sawa. Nawaomba, sema repeat after me. Nawaomba
Naomba
muweze kusubscribe
muweze kusubscribe
kwenye YouTube channel yetu.
kwa YouTube channel.
Nawapenda sana.
Tuwapende sana,
Hapana tuwapende sana. Nawapenda sana.
wanapenda sana,
Hapana wanapenda sana. Wewe ndio unawapenda. Sema nawapenda sana.
wanapenda sana.
Mwanapendwa sana. Anyway, sema sijui Kiswahili.
Mimi sijui Kiswahili,
Unajua nini sasa? What language can you speak better?
English.
English. So tell them in English. So tuko hapa na Shanster pamoja na Plamedi. Lakini tunaanza na Shanster. Plamedi ameshaongea Kiswahili, ameweza. Congrats Plame. Sasa Shanster, you have a task to do. Kama unataka tuwapeleke pale kwa water fountain kucheza na maji, then after pale ni wabaie ice cream. We have to make a deal.
I want chocolate.
Plamedi, if you want to make a deal, come. Kuja na wewe hapa kwa screen. Tulia pale. We want to make a deal. Sasa nitaongea maneno kwa Kiingereza, kwa English. Then you guys will be translating in Swahili. Starting by Chancel. Plamedi, keep quiet. Sawa?
Ama yeyote mwenye anajua anasema
Or let me call your mom. Okay, your mom will be talking in English. Then you will be translating in she will be atakuwa anaongea tu akiwa pale.
iko sawa.
Then you will be translating in Swahili. Start. The task has start now.
So nitakuwa nataja some words in English, you say them in Kiswahili.
Okay.
Okay,
Okay, raise your voice too.
what is tree in Muti?
Muti. Muti.
Ni muti hapa.
Aha.
Mti. Mti.
What is hair?
Nywele.
Nywele hapa.
Okay. Aplamedi,
Hizo zote wataweza hizo.
nionyeshe pua yako.
Kwa angalia kamera, nionyeshe pua yako. Sawa, nionyeshe masikio yako. Ehe, nionyeshe mdomo. Ehe, nionyeshe nywele zako. Kumbe unajua. What is hair?
But
What is hair in English, in Swahili?
Nywele.
Ehe, what is nose? Nose in Swahili.
Mapua.
Ehe, what is arm in Swahili?
Migulu.
Migulu? Hapana, arm sio migulu.
What is hands
What is hand in Swahili?
Mkono.
Ah.
and legs?
What is legs in Swahili?
Mgulu.
Mugulu. What is belly or tummy in Swahili?
Tami.
That tummy is in English. Say it in Swahili. You don't know. What is shoulders in Swahili? You know. Shoulders in Swahili is?
mabega.
Ah.
Aya, for Chancel, translate this. I want to go home to take more water.
Nataka kwenda kwa nyumba nichukue maji mingi. Maji nyingi.
I'll be teaching you Swahili so that you will never, ever forget that beautiful language.
Ha, tuende kwa maji ama tuende?
You know Swahili is a beautiful language? Do you love Swahili? Swahili is your language, your first language. Sawa? Okay, twende kwa maji sasa. We can go.
Yeah. Yeah.
Tunaenda kule kwenye maji sasa. Tembeeni pole pole. Don't run. Don't rush. After kukaa kwenye pikiniki, alipokula na kunywa, wakaenda zao kucheza na maji, kucheza na waba waba, kucheza na water water. Hawa pia ni Waafrika wengine nao tumewapata hapa. Hao wana enjoy maji, hatujui sijui wametoka nchi gani, lakini wako hapa. Naona kijana anaikala pale anakula zake, maji imewaka sasa. Why are you running?
I'm swimming because I'm scared.
Why are you running? You are scared. Murife, Murife, don't run, don't run. You are feeling cold right now. Then come out.
Come out.
Stop. You will stop.
Ati pardon. Akwambia ni refreshing.
Imagine hapa ni katikati ya town. Hapa ni katikati ya town, as you can see, hapa ni town center. Watu wanacheza na maji katikati ya town bila aibu. Eti kwa sababu ya joto. Hapana, mimi siwezi. Sasa ikizima kama hivyo mnafanyaje? Kama hivyo inazima mnafanyaje?
Tunangojea. Unajua haiwezi lia saa yote. Na unajua huko wase sio Afrika peke yake wako hata wazungu. Sasa hata wazungu sasa ni kwa shamba.
Sio nyinyi peke yenu?
Wengine atasema hao ni Afrika, sijui ni washamba, wanaenda kucheza na maji za fountain. Unajua maji za fountain Nairobi zilikuwa kama decoration.
Uguse maji ya nani ya Fountain Afrika wakate masikio.
Afrika maji ya fountain ni kama decoration. Hapa ni kama swimming. Unaona yule mama pale ameshamaliza kujinani. Sasa anakaa sasa
Kuswim. Sasa ameenda ni kama ako beach.
ako swimming sasa anataka kwa maji.
Ako anajiona Malindi Beach huyo hapo.
Ukishatoka kwa maji unaenda kulala hapo chini unapata kajua kidogo tena urudi.
Anajiona ako Malindi Beach, anangoja tena maji na chemka. Ni katika lile biriki la wapi? Ile birika la maji la lilikuwa linaitwa aje? Bethsaida. Niko katika kisima cha Bethsaida.
Kweli naye nimalizia.
Yenyewe inaleta raha kweli, na mimi natamani.
Niko na raha. Okay. Raha kuwezi. We're not scared.
Wanawafungulia yote sasa.
Na wewe umefungua. Sasa hiyo ananipanguzia mimi sura, mimi mwenyewe nisharoana. Kamera.
Watu wametulia zao beach katikati ya barabara, au sio bwana? Hapa ndio joto limefikisha watu Canada.
Kwambia.
Unamuona ule madhe pale.
Bwana.
Amejilalia yake pale.
Katikati ya barabara toka napita mtaa nakuwa naona watu wako hapo. Lakini wazungu wanaendaga ile side ingine imejificha. Wazungu wao wako kwa ile side.
Wazungu wako kule juu, kwa hiyo kunajificha. Hakuna kujificha, zote ni barabara tu. Huyu mtoto yeye bwana amemaliza sachet tatu za paketi tano za tamu. Huyu alikuja kula tu tamu huku yeye.
Hatari. But ni fun.
Yaani ni kungoja maji ya kizima, unaenda unakaa pale kwa mawe vile unangoja, unakula kama ni tamu zako, ukimaliza ale wewe ule tena ndani ya maji.
Nayo nayo. Sasa sijui kama hii maji iko narudia ndani ndio tena itoke ama ni masafi.
Sasa isipokuwa masafi tutafanya. Mimi mwenyewe hata natamani niingie hapo.
Nikushikie kamera uingie. Unaingia tu juu juu unashika juu juu.
Siku zangu zitaroana.
Usiroane. Nafanya venye nilifanya jana. Sio kuingia wewe wote.
Inaanza, inaanza, inaanza. Inaanza, inaanza.
Na sasa nenda wapi? Au shangali. Kwa kuniwekesha kofia yake ushangali. Nasikia jeraha. So hayo maji haichoteki. Haiwezi.
Hapa ndo la imewafikisha. Baba wazima kwa street.
Then what are you waiting here?
We're eating
What are you waiting here, little girl?
ice cream.
Ice cream. Okay. Small pikin.
Yes.
You are a small pikin.
No.
Big girl. What are you waiting here now?
Yes. For like smoothies and ice cream, I guess.
Huh? Smoothie and
I guess like a smoothie or ice cream or pizza, cause
smoothie or pizza. But we are just waiting for something to eat.
yeah. Yeah.
Then we go home.
Oh, sure. Because our home is right out.
But you look weight.
Oh,
And you have a big t-shirt. This t-shirt is not yours, but it look big.
it's mine.
Chocolate.
Wow.
Chocolate.
Hii ni sukari tupu. Mbona hujaleta ingine sasa?
Mimi kwanza nataka kutest before I decide eating all of this sugar.
Eh? So after water,
Ausikii sasa hii weather ndio inapendeza hii nani hii ice cream.
lakini leo ni kama sijui nje kunakaa vizuri, maybe sasa ndani ndio tutaenda kupambana na matatizo yetu.
Eh bwana, iko sawa.
Baada ya mizunguko mizunguko mingi sasa ni kukuja town kidogo kupata chokoralo. Ndio chokoralo?
Chocolate.
Chocolate.
Si plan. Ni milambo tu ako na lambo.
I tell you your hair.
Mm-mm.
You're okay.
So guys, let us enjoy the chocolate. Hivi mtu akiona hizi vitu Afrika hivi anasema hawa watu wako na pesa, wanaishi maisha mazuri, sijui nini na nini. Oh, wako na pesa mingi, hata ukiwaomba pesa moja hawezi kutumia, hakuna kitu kama. Sio pesa mingi. Hizi zote hapa tumezinunua $27. Mimi sisemagi uongo. 27, yani dola 27 peke yake. Hizo si ni pesa kidogo sana. Dola 27 ni pesa ngapi Kenya? Ni kama tuseme shilingi 2000 za Kenya exactly. 2000 za Kenya. 2000 ya Kenya ni kama tuseme 40,000 labda ya Tanzania ama 42,000. Sio pesa mingi wadau. Burundi hapo ndio tunachezea karibuni kwenye laki. Burundi tuko ndani ya laki. Kongo napo tuko kwenye 60,000 pale. 60,000 francs congolais. Hii ni 60,000 francs congolais.
Siami.
Hapa mtu ashasema ungezitumia mama yako kama anazinunua dagaa. Sasa pako pesa ya dagaa na pako pesa ya chocolate. Sasa hii chocolate ndio inahitajika. Juu sasa hii ni saa ngapi? Sasa hii ni saa 1 usiku. Unaona saa 1 usiku kisi kunafanana. Jua bado linawaka. Tuko nje.
Na street inachanganya.
Acha nigeuze kamera uone upande wa nyuma. Unaona venye mimi nasamuka. Huku ni upande wa nyuma, yani nyuma yangu bado kuna jua. Nyuma yangu mimi kuna jua as you can see. Unaona? So tatani tena kamera. So hivyo ndio kuko. Tunachukua hii chokolaro. Watoto wameshanifundisha na mimi ni chocolate bwana. Kuna na mambo ya chokolaro. Chokolaro ni nini? What is chokolaro?
Chocolato.
Chocolato. Ini wanasemaga osasino cappuccino.
Cappuccino assassino.
Okay, sawa ndio hivyo wadau. So baada ya kule tukapitia hapa kidogo. Na hizi videos zimekuwa ndefu sana lakini lazima si mlisema tuwaonyeshe kila kitu. Siku mtachoka mtatuambia tuache, lakini kama mnataka mtuambie chochote kupitia comment section.
Mommy, let me taste that one.
Hii ni baada ya kuogelea tukapitia hapa kukula hii chocolate. Wao ndio wanakula, mimi sikuli.
So thank you guys for watching. This has been your channel, Leza Family. Na hivi ndio tunaishi hapa Canada. As you can see with my fellow Africans.
So kama you are new to this channel, please like. Na kama umesha please subscribe. Na kama usha subscribe already, please like and share, share, share widely. Na kama uko na maswali na unataka tukuonyeshe kitu ingine ambayo unataka tukuonyeshe, usisahau kuweka hapo kwa comment section. Tutakuonyesha how we live here in Canada.
My flower.
Thank you. Peace.